Sawa, hapa ni neno langu Ben.
Mm.
Tarehe 27 Oktoba nakumbuka niliona picha, uliposti picha ya mzee wako, afu ukasema leo ni miezi 3 toka amefariki.
Mm. Ndio.
Ukaandika maneno mengi, nikasoma nikasema huyu si ukakutwa na nini, si ukaona nini,
Mm.
Na hili ni neno langu.
na mwisho ukaandika neno langu.
Sawa sawa.
Natamani kujua yani neno gani, yale maneno ulioandika nataka kuyasikia hapa.
Mm. Unajua katika maisha kwa kawaida una marafiki ambao uko nao kila siku, mnaongea, unawasupport biashara zao nini nini, mnachoma nyama na nini na nini. Kwa hiyo ilivyotokea matatizo, msiba wa mzee, mimi unajua sipendagi, siwekagi matarajio, sipendagi kuishi kwa matarajio kwamba sasa inabidi fulani afanye hiki au fulani apige simu au fulani atake Kwa hiyo huwaga sinaga matarajio, lakini kuna ule upande wa binadamu, ushafahamu, kuna ule upande wa binadamu ambao unajua tena sisi sio malaika.
Awepo.
Utasema da, mshikaji ameshindwa kupiga hata simu, unajua zile. Afu unaweza kukuta labda ni mtu ambaye masaa 48 tu yaliyopita mlikuwa labda mnafanya kitu fulani pamoja au nini. Kwa hiyo upande mmoja nikawa kwenye upande huo wa kusema urafiki wa mjini wakati mwingine, lakini upande mwingine nilikuwa nimefungua moyo na akili yangu kwa mtu mzuri yoyote ambaye ataguswa akaribie, ushafahamu.
Means kuna watu wako wa karibu ambao ulitarajia wangekuja kukupa joto tunasema.
Yani upande wangu wa kibinadamu, nusu yangu ya kibinadamu ilitarajia, lakini nusu nyingine ilikuwa inasema kwamba lakini wewe Ben haunaga matarajio.
Haikuwa hivyo.
Mimi nafanyaga vitu lakini sipendi kuweka kwamba lazima mtu naye aje afanye. Unaona? Kwa hiyo nusu nilikuwa hivyo binadamu nusu, lakini nilikuwa na kwamba itakavyokuwa fresh.
Itakavyokuwa.
Lakini pia mimi huyo huyo katika jumla yake nilisema kwamba mtu yoyote, yani whether nakujua sikujui, tumeshai kuonana tujai kuonana, ni mpita njia, ukiona kwamba wewe unataka kuguswa, unataka kushiriki kinamna yote, kunishika mkono au kunitafuta kufanya nini, kwa kweli nitapokea. Hapo hakuna superstar, hakuna Ben Pol, hakuna exclusivity. Kwa hiyo na nikafungua hivyo, na nilivyofungua hivyo nikaona watu wengi sana wazuri ambao wengine siwajui, wengine nawapitaga tu. Unaona? Kwa hiyo nikasema oh, okay, kumbe kuna upande mzuri wa hii situation. Ambao upande mzuri wake ni hivyo kwamba ukifungua, ukiruhusu watu wazuri waje, watakuja. Na wewe usiwe na watu wako ambao
Unawatarajia.
wewe sema tu bwana, mtu mwema yoyote atakaye kuja nitampokea na nita appreciate kwa uzito ule ule.
Anakaribishwa.
Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea, na mwisho wa siku ikabaki hivyo kwamba basi ashukuriwe Mungu kwa sababu watu wema wamejaa kweli, wako wengi sana.
Jioni ya leo.